Kwenye mashindano yajayo ya riadha duniani kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 wana matumaini ya kuishindia Kenya nishani kwenye mashindano hayo yatakayoandaliwa baina ya tarehe 17 na 22 mwezi huu katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi.
Wanariadha Dominic Kiprotich na Maureen Akisa watawakilisha Kenya katika urushaji tufe kwa upande wa wanaume na kinadada mtawalia. Maureen Akisa aliye na umri wa miaka 19 aliyechezea timu ya kinadada ya soka ya Ulinzi Starlets inayoshiriki ligi kuu ya kinadada amedokeza kuwa anatumai kunyakua mojawapo wa nishani kwenye mashindano hayo.
Najua si rahisi, so lakini kuna ile kani tu na motisha tu kuwa naweza. Najua tuko nyumbani, so lazima ujiambie naweza.
Dominic Kiprotich alianza urushaji tufe miaka 6 iliyopita. Amesema kuwa vilevile anaangazia kumaliza miongoni mwa nafasi tatu za mwanzo kwenye mashindano hayo chipukizi, huku akitilia mkazo kuimarisha mbinu zake mazoezini.
Shot put naona iko na improvement, iko na nguvu sana. Nitawakilisha Kenya nilete medali. Yeah. Juu nimejitayarisha vizuri.
Kenya itawakilishwa katika fani ya urushaji mkuki kupitia kwa wanariadha Martha Musai na Wilson Letunyei. Musai aliyeshinda dhahabu wakati wa mashindano ya riadha ya chipukizi barani Afrika mwaka 2019 atawania kuendeleza usogora wake kwenye mashindano haya ya dunia. Wakati huo Poland ndio timu ya kwanza kuwasili humu nchini kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano hayo. Kikosi cha Poland kinaongozwa na mrushaji mkuki Eric Kolodziejczak.
This competition is very important for me and for my family, for my national team from Poland, for Poland.
Kimataifa ni kwamba mshindi mara sita wa